Watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Natamani tukiweza kupungiana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya usharika huu wa Mbezi Beach. Kila wakati ninaposikia matangazo mnakuwa na jambo la kuweza kujiimarisha kiroho. Wakati mwingine semina, wakati mwingine mkutano, lakini mara nyingine na mara zote nasikia habari za jumuiya zinazokuwa, na hasa tukijua kwamba hizi ibada za jumuiya kwa sisi ambao sio wa Mbezi Beach, Mungu alitufungua macho na masikio kupitia usharika huu.
Amen.
Hiyo na tumeona baraka sana kupitia ibada hizi za jumuiya, na ningewasihi washarika tusiache kukutana katika jumuiya.
Hallelujah. Amen.
Na nimeona katika dunia hii, ili uwe na amani, hakikisha unamjua Mungu sawa sawa.
Amen.
Ukimjua Mungu utakuwa na amani. Mungu ataendelea kuzungumza nawe. Na mimi nawasihi tunapoanza mwaka huu tuhakikishe kila siku na kila ibada na kila kusanyiko ambalo mchungaji analitangaza tusiliache, kwa sababu Mungu anakuwa na kusudi la kutuimarisha kiroho, na tukiimarika kiroho tunakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kusema hayo, nami nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa ninyi nyote ambao mmeendelea kushiriki katika kuwaombea wazee wa kanisa ili wao pamoja na mchungaji waweze kuimarika katika kututunza. Mmemwombea Injinia Mwakasingila akapata baraka ya kupata mke mwema Yunus, na niliposikia kwamba leo wanakuja mbele za Bwana kutoa shukurani, nikasema sio wao tu, na mimi nataka kumshukuru Mungu niwe na wazee ambao wameimarika sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu na ninawaomba wote tushiriki katika kumshukuru Mungu katika hilo.